CHAUMMA,
Nguvu ya ukombozi.
nguvu ya ukombozi.
For change.
Ndugu waandishi wa habari, tunawakaribisha katika ofisi yetu ya CHAUMMA mkoa wa Mwanza. Kwa majina naitwa Doris Mpatili, ni naibu mkurugenzi itikadi, mafunzo na elimu kwa umma. Tunataka tuzungumze na wanailemela kupitia kwenu, tunataka kuzungumza na wananyamagana kupitia kwenu. Ni nini tunajiandaa kwenda kukifanya kuelekea uchaguzi huu wa 2025? Waheshimiwa wagombea wetu wa ubunge watawaeleza, hawataingia into details, wataongea kwa kifupi, kwa sababu hii hatukuiandaa kwa ajili ya kuja kuzungumza changamoto na malengo au na kitu gani tunaenda kukifanya kupitia siku hii ya leo. Tutawaita, bado tunajipanga siku za kwenda kuzindua kampeni zetu. Kwa hiyo tutawaita, tutazungumza nanyi wa Tanzania, tutawaeleza ni kwa namna gani, ni kwa kiasi gani tumejipanga kwenda kushinda uchaguzi wa mwaka huu. Wanaosema kwamba hivi vyama vinajitokeza kipindi cha uchaguzi, sidhani kama wako sahihi sana. Mimi kabla ya CHAUMMA nilikuwa Chadema. Mimi nimepambana miaka yote, hatukuwahi kuwa na season ya uchaguzi, hatukuwahi kuwa na season ya kipindi ambacho sio cha kiuchaguzi. Kimsingi ni kwamba CHAUMMA, kwa nini CHAUMMA leo? CHAUMMA imepata majembe. Yaani ukimwangalia mheshimiwa mgombea wetu, Mheshimiwa Salum Mwalimu, hajaanza siasa leo kwa sababu yuko CHAUMMA. Hawa watu tumetoka nao huko tulikotoka. Nguvu ile ile tulioitumia Chadema mpaka kikawa chama kikuu cha upinzani, ndio nguvu hiyo hiyo tumehama nayo, tumekuja nayo CHAUMMA, na ndio maana leo mnaona CHAUMMA ndani ya miezi miwili imekuwa na mfumo mkubwa wa kimabadiliko, kuanzia kwenye uongozi ndani ya chama, yani mkakati na kujipanga. Tumekuwa kwa haraka sana kuliko toka huo mwaka 2012. CHAUMMA ya leo ina watu makini, ina watu ambao wako tayari kwenda kushika mamlaka na dola ya nchi hii. CHAUMMA ya leo inajua changamoto ya nchi hii. CHAUMMA ya leo inajua Watanzania wanataka nini. Kwa hiyo kikubwa tunachokiomba kwa Watanzania, kama mmeweza kuona mabadiliko haya makubwa ndani ya muda mfupi, hebu piga picha ndani ya miaka 5 ijayo, hiki chama kitakuwa wapi? Kama tumeweza kufanya kazi kwa juhudi usiku na mchana mpaka leo CHAUMMA imefika hapa ilipo ndani ya miezi miwili, tunaamini baada ya uchaguzi mkuu tunaongelea biashara nyingine ya CHAUMMA, kwa sababu tunaenda kushinda majimbo, tunaenda kushinda kata, tutakuwa na wawakilishi kwenye vyombo vya maamuzi. Ukishakuwa na mwakilishi weza kwenye halmashauri, kwenye kata au kwenye uraisi, kwenye jimbo, tayari hiyo ni biashara nyingine, kwa sababu yule mwakilishi anayetumwa na CHAUMMA hatumtumi aende kula na familia yake, hatumtumi aende kulala. Mwakilishi yeyote atakayepewa ridhaa na wananchi, sisi CHAUMMA tukiona aendani na spidi tunayoitaka, hatutaona shida kuachana na biashara ya huyo mwakilishi na hilo jimbo au kata ikarudi kwenye uchaguzi. CHAUMMA tunataka kikawe chama cha kuwatumikia wananchi. Hatuhitaji kwenda kujenga chama au kukiandaa chama ambacho kitaenda kujinufaisha wao binafsi kama chama au mtu binafsi na familia yake. Kwa hiyo sisi tunasema wananchi watuamini. Hiki sio chama kilichozuka tu kwa ajili ya uchaguzi. Ni chama taasisi ambayo tunaendelea kuijenga kuanzia tulipokuja CHAUMMA, tumeendelea kuijenga na tunawahakikishia Watanzania na wananchi wote wa Tanzania, chama hiki kinaenda kushika hatamu, chama hiki kinaenda kuwa chama kikuu cha upinzani, kwa sababu majembe yote yaliyoteuliwa kuanzia kwenye kata mpaka kwenye majimbo mpaka kwenye ngazi ya taifa kwa maana ya rais na makamu wake ni watu ambao ni wakazi, watu wa field, watu ambao wanajua ni nini maana ya kuwatumikia wananchi, watu ambao wamekana nafsi zao kwa ajili ya kutafuta utumishi Nchi hii. Kwa hiyo tunaombeni Watanzania mtuamini, hakitakuwa chama cha kuzuka kwenye uchaguzi, bali ni chama ambacho kimejipanga kuwa serikali mbadala, lakini ni chama vile vile kilichojipanga kwenda kuing'oa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunaombeni mtuamini, hakika tunawaahidi utumishi mwema. Watanzania na sisi tunakuwa ni wepesi sana wa kusahau. Hivi Humphrey Polepole huyu wa leo, wa baada ya kukatiwa mirija na rais wake na mwenyekiti wake, alikuwa wapi wakati nchi hii inachezewa kwenye mfumo ya kiuchaguzi na mtangulizi wa huyu anayeondoka madarakani leo? Si alikuwa kwenye serikali ile ile? Si Humphrey Polepole huyu huyu aliyekuwa akifurahia namna ambavyo demokrasia ya nchi hii inachezewa, inakanyagwa? Si Humphrey Polepole huyu huyu ambaye alikuwa akipiga makofi mpaka tumemwona kwenye ofisi za serikali akicheza na kunengua miziki ya Kikongomani akifurahia namna Tanzania inavyoumizwa na utawala wa mtangulizi wa Mheshimiwa Samia? Si alikuwa Humphrey Polepole huyu huyu? Humphrey Polepole huyu huyu ambaye miaka yote baada ya kupata uteuzi wa Mheshimiwa Magufuli na akabadilika sura yake na akaanza kuisema hata hiyo Chadema ambayo sasa hivi wanachadema wanaendelea eti kuona Humphrey Polepole ni kama mkombozi wao, wanaendelea kumchukulia kama malaika aliyeokoka kutoka kwenye kisiwa si cha aina gani. Humphrey Polepole huyu huyu ambaye amelifikisha, yani kati ya watu ambao walitakiwa nchi hii wasiaminiwe hata mara moja kwenye ofisi yoyote ile ya umma, mmoja wapo ni Humphrey Polepole. Humphrey Polepole ambaye amesababisha kuchezewa kwa chaguzi za nchi hii toka utawala wa hayati Magufuli. Wao ndio wamesababisha nchi yetu mpaka leo tunalia kilio si cha no reform no election, wakati hatujajiandaa kwenye hayo mambo ya no reform no election. Wenzetu wanaandaa tuhuma, wanawadaa wa Tanzania kwamba watazuia uchaguzi, na wakati huo uwezo wa Tanzania hawana. Mimi ninawaomba Watanzania tuwe na vichwa vyepesi vya kukumbuka, tuwe tunatunza kumbukumbu, tusimwangalie mwana CCM baada ya kupigwa bakora aliyopigwa leo yeye kama bakora ile ile waliokuwa wanawapiga wao, waliokuwa wanaitumia kuwapiga wapinzani wao kipindi hajafikiwa yeye, tukamuona kama ni malaika fulani anatoka ulimwengu mwingine. Humphrey Polepole maslahi yamekatika na serikali hii. Humphrey Polepole ameona hana nafasi tena kwenye serikali hii, kwa hiyo anaamua sasa hivi kwenda kwenye mfumo huu aliouamua yeye. Lakini Watanzania tunawahakikishia, CHAUMMA sio tawi la CCM, CHAUMMA sio tawi la dola. CHAUMMA ni chama cha upinzani kama ambavyo vilikuwa vyama vingine vya upinzani kama chama kikuu cha upinzani kilichokuwepo Chadema. CHAUMMA, Humphrey Polepole, ukiona kwanza Humphrey Polepole anaanza kutaja ACT, anaanza ukitaja CHAUMMA, anaanza kutaja sijui na ujue hivyo vyama vina nguvu vya kupambana na serikali. Ujue hivyo vyama vina nguvu vya kuitoa serikali ya CCM madarakani. Sasa ni chama gani au ni serikali ipi ambayo inaweza ikaenda kuisapoti au kumpa msaada chama B ili waje wawafurushe kwenye hayo madaraka? Kwa hiyo Humphrey Polepole aache kuwadanganya Watanzania. Yeye akili tu kwamba nafasi yake kwa sasa haipo tena kwenye hiyo serikali. Aache sasa kutafutiza visababu vya kutafuta huruma kutoka kwa Watanzania. Nafasi yake imepita, muda wake umepita, atafute shughuli nyingine ya kufanya. Sio lazima aendelee kuwa mwanasiasa. Tuliwaona kina Dr. Slaa wakishindana na Chadema miaka ile, wakasema tunaenda kuwa nini maconsultant, tunaenda kuwa washauri kwa kuanzia sasa, lakini mwisho wa siku waliishia wapi? Siasa za ulaghai hazinaga muda mrefu. Siasa za uongo hazinaga muda mrefu. Kwa hiyo Humphrey Polepole kama anasema CHAUMMA ni chama cha ni CCMB, hizo lugha tumezisikia sana.
Walizisema toka Chadema, walimsema mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Mbowe kwamba ni tawi la CCM, anatumika, amekula asali, amefanya nini, lakini watu wale wale waliomshutumu Mbowe ndio wale wale leo wanaanza kumuita Mbowe arudi waweze kusaidizana nao kwenye majukumu ya kisiasa huko Chadema. Ila sisi tunawahakikishia Watanzania, hiki ni chama kinachojitegemea, hiki ni chama ambacho kiko tayari kabisa kwenda kushika mamlaka na dola ya nchi hii. Waachane na hizo propaganda za watu ambao wameshajifia kisiasa. Naomba ujirejeshe kidogo kwenye hizo chaguzi zote ambazo vyama vya upinzani vimekuwa vikitangazwa kwenye maeneo yao. Ni chama kipi ambacho kiliwahi kutangazwa kwa sababu kinapendwa na CCM na mifumo yake? Hakuna chama chochote cha upinzani kimewahi kutangazwa kwa huruma ya CCM, kwa huruma ya mifumo ya uchaguzi wa nchi hii. Watu walipambana na mpaka wakatangazwa. Sisi CHAUMMA tumesema hatuwezi kumwachia mpira mtu huyu kwa miaka mingine mitano. Sisi CHAUMMA tumesema mapambano yale yale tuliyoyazoea mpaka miaka yote wengine wanatangazwa, mapambano yale yale tunaenda nayo CHAUMMA, tunaenda kuhakikisha mtu wetu amechaguliwa, awe diwani, awe mbunge, awe rais, yeyote ambaye ataaminiwa na wananchi, tutaenda kuhakikisha tunapambana na hii mifumo ya CCM na mifumo ya serikali na dola yao kuhakikisha watu wetu wanatangazwa. Tunajua kwamba CCM wana rafu nyingi sana kwenye chaguzi, lakini mbinu zile zetu zilizokuwa tunazitumia kutangazwa huko, mbinu hizo hizo na yamkini tumejinoa zaidi ya pale, tutaenda kuzitumia na tutahakikisha tunatangazwa. Reforms, hakuna mtu ambaye hahitaji reforms kwenye nchi hii. Sisi tunachopingana nacho na tunachopingana na ndugu zetu ni swala la no election. Yaani no election nchi hii bado hatujafika huko kwenye no election. Lakini reforms, yeyote anataka reforms, hata sisi tunataka reforms. Ndio maana tulifanya maamuzi ya kushiriki huu uchaguzi, tuingie kwenye vyombo vya maamuzi ambavyo ndivyo vinavyofanya hizo reforms. Sheria itungiwi kwenye vichochoro, sheria itungiwi majukwani, sheria zinatungiwa bungeni. Kwa hiyo tuingie huko tukabadilishe hizo sheria. Kuwaacha au kuwaachia hawa wenzetu waende kutuletea hizo reforms ni kama tunajichoma kisu cha mgongoni wenyewe. Tukumbuke ya Zanzibar 2015. Nini kilitokea baada ya Maalim Seif kususia ule uchaguzi? Hayati Maalim Seif. Leo Zanzibar anapiga kura siku mbili. Hayo yote serikali ya Zanzibar ukiwahoji wanakuambia hayo ndio mabadiliko ambayo wananchi walikuwa wanayahitaji. Lakini yalipatikanaje? Yalipatikana kwa sababu Maalim alisusia uchaguzi. Kule wakabaki wenyewe, wakaleta reforms zinazoendelea kuwabeba wao. Kwa hiyo sisi CHAUMMA hatupingani, hakuna mwanachauma yeyote na Mtanzania yeyote ambaye hahitaji reforms, lakini tunataka tuchukue hatua stahiki, mifumo stahiki ya namna gani tunaenda kutengeneza hizo reforms kwa pamoja na tunazipataje hizo reforms. Hatutapata reforms kwa kuongea na kushupaza mishipa barabarani kwenye groups na maeneo mengine. Reforms zinapatikana kwenye vyombo vya maamuzi, na vyombo vya maamuzi ni bunge. Ndio maana sisi tunaenda kwenye uchaguzi. Kwa hiyo mheshimiwa mwandishi wa habari, nikuhakikishie na niwahakikishie Watanzania, CHAUMMA hatutaibiwa kura. CHAUMMA mtu wetu atatangazwa. CHAUMMA mtu wetu kama wananchi wamemwamini, wamemkopesha imani yao, tutahakikisha anatangazwa. Watu wamezoea, watu wanaishi kwa kukariri. Bahati mbaya sana Watanzania tunapenda kuishi kwa kukariri. Of which ni kitu kibaya sana. Sisi tunaomba Watanzania watuamini, tunawaahidi Watanzania hatutaendelea tena kulia. Vilio vile vile ambavyo wenzetu walituelekezea 2020, wategemee vilio hivyo hivyo kuvipokea wao kwa kipindi hiki. Ni lugha tu za kukatisha tamaa wa Tanzania. Tanzania kama kweli kusingekuwa na vyama vya upinzani, leo hii tusingekuwa tunakimbilia mambo ya reforms. Leo hii CCM wasingekuwa wanakimbia na masanduku ya kura.
Leo hii CCM wasingekuwa wanaingua wagombea wa vyama vya upinzani. Vyama vipo na Watanzania walishaikataa CCM kwenye sanduku la kura miaka mingi sana. Ndio maana CCM inatumia kila aina ya maneno ya kukebei na kukatisha tamaa Watanzania na kila aina ya dharau kuwavunja tu moyo wa Tanzania. Tusingekuwa na vyama vya upinzani. Kwa nini CCM wasingekuwa wanajitangaza tu kirahisi tu kila mwaka wa uchaguzi? Hawahitaji uchaguzi. Yaani wao wanakuja tu wanasema tayari rais wenu atakuwa ni huyu, diwani huyu, mbunge huyu. Vyama vya upinzani vipo. Hata wao wenyewe ukikaa nao pembeni, kama sio kwenye hivi vyombo vya habari, wao wenyewe wanakiri. Jana tu wenyewe tulikuwa pale jiji, tulikutana na hao wenzetu CCM. Wao wenyewe wanakiri kwamba kwa kweli mlitufanya tukawa tunalala viatu kabla ya Magufuli. Kurugenzi yetu ya sheria ipo, lakini pia tumejipanga kwenye maeneo yetu kuhakikisha wanachama wetu na Watanzania wataendelea kuwa salama kipindi chote cha kampeni. Hatutegemei tena kampeni za design hiyo, na tunawaasa hao wenzetu wawe wastaarabu. Twende tukapishane kwa hoja, tukabishane kwa hoja. Tutawaletea watu wetu majukwaani, Watanzania wapime nani anafaa kwenda kuwaongoza na kuwasaidia kwa kipindi cha miaka 5. Kama utakumbuka kwenye kauli yangu ya hapo awali nilisema kilio kile kile walichokuwa wametupelekea miaka ya nyuma kuanzia 15 mpaka hapa 20, na sisi tumejipanga kurejesha vilio hivyo hivyo kwao. Kwa hiyo wenzetu tunawaambia kabisa, wakikamata wawili wa CHAUMMA na sisi tutakamata watano wa kwao, tutamalizana nao. Mimi cha kwanza niombe Watanzania wawe na imani kubwa sana na chama chao cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA. CHAUMMA tumejipanga kisawasawa kama ambavyo nimetangulia kusema. Watanzania shida zao miaka yote zimekuwa almost ni zile zile: maji, afya, ajira. Kwa hiyo sisi CHAUMMA tunawaahidi Watanzania, mkituamini, kuanzia kwenye kata zetu, kuanzia kwenye majimbo yetu mpaka kwenye urais, sisi sera yetu tumetengeneza sera rafiki sana, sera ambayo inajibu maswali ya Watanzania, sio zile sera za wenzetu ambazo uchumi wao huwa unakuaga kwenye makaratasi, lakini ukitafuta uchumi wa mtu mmoja mmoja hauupati na huwezi kuuona. Tukiongelea sera ya kilimo, tunamaanisha tunaenda kufanya kazi na wakulima, tunamaanisha tunaenda kuwatafutia wakulima masoko rafiki, masoko ambayo yatamnufaisha mkulima, sio masoko ya kuendelea kumnyonya mkulima. Kuanzia kwenye pembejeo, upatikanaji wa pembejeo tutaufanya kuwa rafiki kwa wakulima wa nchi hii. Lakini kwenye ajira, ndio maana tunasema lazima tukuze kilimo chetu, kwa sababu kilimo kama uti wa mgongo wa nchi hii kimegeuka kuwa laana. Sisi CHAUMMA tumesema kilimo chetu cha nchi hii lazima kikawe kilimo rafiki, lazima kikawe kilimo cha kumuinua Mtanzania, lazima kikawe kilimo ambacho kinaenda kumnufaisha Mtanzania. Kwa hiyo tutawawezesha wakulima wetu kwenye masuala mazima ya upatikanaji na kodi zote. Kwanza tunaenda kufuta kodi kwenye mambo ya masuala yote ya kilimo, tunaenda kuziondoa. Lakini pili, kwenye ajira, yani kama una serikali ambaye haiwezi kutengeneza mazingira rafiki kwa private sectors, alafu ukajiaminisha kwamba wewe unaweza kuaccommodate hilo janga kubwa la ajira kwa kutumia ajira za serikali tu, unajidanganya mchana kweupe. Kwa hiyo sisi tutaenda pia kutengeneza mazingira rafiki kwenye taasisi binafsi, taasisi ambazo hazifungamani na serikali, kwenye mashirika binafsi tutaenda kuwatengenezea mazingira rafiki ya kuwekeza katika nchi yetu. Sio mwekezaji anaona laana kuwekeza kwenye nchi hii. Tutawakaribisha wawekezaji wawekeze kwenye nchi hii, uwekezaji ambao hautamuumiza Mtanzania na wala hautamuumiza yeye. Kwa hiyo sisi sera ni nyingi, leo haikuwa sehemu ya kuzungumzia hayo kwa undani zaidi. Tunakuja kwenye mikutano, tunakuja kwenye uzinduzi.
Hayo yote Watanzania watayasikia. Yaani wakiiona CHAUMMA, tunataka Watanzania waone ni chama rafiki, lakini pia ni chama mbadala ambacho kinaenda kushika maisha yao moja kwa moja.
Ndugu waandishi wa habari, mimi ninaitwa Hermina Benedict Suleiman, ni mwenyekiti mkoa wa Mwanza. Nachotaka kuambia tu waandishi wa habari, kati ya CHAUMMA ya mwaka ya nyuma na CHAUMMA ya sasa hivi kuna mabadiliko makubwa. Kwanza, miaka ya nyuma tulikuwa hatuwezi kuweka wagombea wa ubunge wala udiwani, lakini kwa sasa hivi kwa mabadiliko haya tuna wagombea wa ubunge wawili na madiwani wa kutosha. Hivyo sasa tunataka kuambia wananchi wa mkoa wa Mwanza kwamba sasa hivi tunaomba chama cha CHAUMMA wakipokee kwa mikono mawili na tuko tayari kufanya nao kazi. Tunaomba watuelewe na watuamini. CHAUMMA ya mwanzo na ya sasa hivi ni tofauti sana. Tunaenda kufanya mabadiliko ya kweli na hasa kipindi hiki cha uchaguzi. Tutawaeleza sera zetu na ilani zetu kwa sababu bado hazijawa kamili, na bado tutawaita tena kuwataarifu wakati wa uzinduzi wa kampeni kama mkufunzi wa taifa alivyokwisha zungumza.
Asanteni sana. Kwa majina naitwa Evans Lauriani Mabugo. Ni mgombea wa jimbo la Nyamagana, Mwanza. Napenda sana kuwashukuru waandishi wa habari kwa kufika hapa kuongea na mimi, lakini napenda kukishukuru chama ambacho kimenipa ridhaa hii. Tumepita kwenye mchakato wa kugombea mpaka chama kikapata imani na mimi bila kuwepo na msuguano, kelele wala kukatana majina. Nitaongelea Nyamagana. Wamezoea kusema ni CCM Chadema, lakini nataka kuambia na kuhakikishia mwandishi wa habari ni kwamba CHAUMMA hii sio ile ya zamani. CHAUMMA hii tumejipanga na tuna nguvu sawa sawa, na hatukujitokeza kwa ajili ya kushuhudia au kusindikiza uchaguzi. Tumejipanga kushinda, na tunachojipanga kushinda ni kwa sababu ya kitu kimoja. Tunataka tuibadilishe Tanzania. Kwa upande wangu nataka nibadilishe Nyamagana, lakini sera hiyo hiyo inaenda mpaka Ilemela. Safari hii mikakati tuliyo nayo sisi kama CHAUMMA mingi tutaongea majukwaani, lakini kwa hapa nataka kuhakikishia Watanzania wakiamini chama cha CHAUMMA ili kiwafanyie mambo mazuri, siasa safi, siasa bora, siasa isiyokuwa na chuki, siasa isiyokuwa na vurugu, ili waone sasa CHAUMMA imejipangaje ili kuweza kuivusha Ilemela na Nyamagana.
Kwa majina yangu naitwa Veronica Kalisti Mgeta, ni mgombea ubunge wa jimbo la Ilemela kupitia chama changu cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA. Sisi kama chama cha Ukombozi wa Umma tumejipanga kuchukua jimbo hasa hili la Ilemela. Ilemela limekuwa jimbo ambalo limekosa mwakilishi kwa takribani miaka 10 sasa. Mwakilishi huyo ambaye aliyepita alikuwa ni kwa ajili tu apate nafasi ya ubunge, lakini lengo lake awe waziri. Kwa hili jimbo lilikosa mwakilishi makini wa kwenda kuwasemea Wanailemela. Wanailemela wana kilio kikubwa mno cha miaka 10 iliyopita. Jimbo lilikosa mwakilishi makini. Sasa mimi nimejitosa kwenda kuwatumikia wananchi wa Ilemela. Wananchi wa Ilemela wana kilio kingi, wananchi wa Ilemela wana vilio vingi, wanalia kila kona unakopita, huyu analile, huyu analile. Kwa hiyo nimejipanga kabisa sisi kama CHAUMMA, mimi kama Veronica Mgeta, wananchi wa Ilemela naomba mniamini, mimi siko softi na kwenda kulishughulikia jimbo la Ilemela sawa sawa na mapenzi ya Mungu.